Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Siku nyingine tena, nadhani kwa wale mashabiki wa mpira siku ya jana wameweza kufurahia sana matokeo ya klabu ya Yanga baada ya kufanya vizuri. Sisi hatuko huko, kazi yetu ni kuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Sisi hatuko kwenye mambo ya sports, ila kidogo kwa sababu ni kitu ambacho kinazungumziwa na kila mmoja kwenye mitandao ya kijamii, basi tunawapa hongereni sana mashabiki wa Yanga wote duniani, kwa sababu naamini kuna wengine ambao ni Watanzania ambao wanaishi Marekani, wanaishi Canada, wanaishi China, Cuba, popote. Kwa maana yake na mashabiki wa Yanga watakuwa wanapatikana duniani kote. Kwa hiyo tunapeni hongera sana, lakini sisi tunaendelea kazi yetu kuletea habari za mastaa. Hatupo kwenye masuala ya sports, hatupo kwenye masuala ya mpira, mambo ya football. Sisi hayo tunaachia watu wengine, ila sisi tunaongelea mastaa wetu wa kibongo bongo na East Africa kiujumla, duniani kote kifupi. Sasa tumeamka na mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na familia yake. Zari the Boss Lady anaishi maisha kama siku zote tunavyosema kwamba maisha fulani ambayo ni expensive, maisha fulani ambayo ni ya gharama kwelikweli. Mwanzoni zamani Zari the Boss Lady alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anamsema sana kwamba ana fake maisha. Yale magari yote ambayo huwa anaposti yupo nayo si ya kwake. Yale magari mostly walikuwa wanasema kwamba ni ya kukodi, huwa anachukua magari kwa watu alafu anakuja anapaki pale kwake, anapiga nayo picha, baadaye anakuja anarudisha, au anaweza kukodi hata mwezi mzima, kama mnamuona anazurura nayo mtaani hivyo, mnasema kwamba Zari ana magari, kumbe sio ya kwake. Na sasa hivi naona kila siku watu kauli imeshaisha kabisa, haisikiki tena kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye huwa anakodi magari. Sasa hivi naona kila moja anamsifia tu Zari the way jinsi alivyo, utajiri wake, japokuwa kuna magari mengine ambayo kipindi cha nyuma alikuwa anaonekana ikiwa kwa Zari pale, lakini sasa hivi hayaonekani. Kuna range moja hivi, kuna range inaonekana yenyewe bado ipo, ila kuna ile ambayo iliweza kununuliwa, Diamond aliweza kutop up ile gari moja Bentley haionekani siku hizi, ambayo Mange Kimambi alisema kwamba lile gari bana lilikuwa linachemsha sana, yani akitembea kilomita 2-3 gari limeshachemka, inabidi atembee na kigaroni cha maji kuwa anaongeza ili kuweza kuipoza. Lakini sio shida zake, huenda kwa sababu yeye mwenyewe alinunua. Unajua wanawake mara nyingi huwa ni watu ambao wanashikishwa, wanashikishagwa sana, huenda alishikishwa na yeye hivyo ndio maana aliamua kuipushi, akanunua mindinga mingine. Sasa Zari the Boss Lady bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama 4 hivi. Picha akiwa na mtoto wake Tiffah, picha akiwa na familia ya watoto wake wote wawili, namzungumzia Nillan pamoja na Tiffah, lakini vile vile Tiffah na Nillan, Tiffah peke yake, Nillan peke yake. Kwa hiyo ni kama tano, I'm sorry. Ni kama tano hivi. Sasa Zari akasema kwamba jamani, kinachotakiwa kwanza katika maisha ni familia kwanza. Family first, kwa 100%, halafu mambo mengine yanaendelea. Akamtagi pale Princess Tiffah na Prince Nillan wakiwa wamependeza kweli kweli. Tiffah amependeza, anakuwa kwa kasi, na kama siku zote tunavyosema kwamba Zari the Boss Lady mwenyewe anajivunia sana kuwa na watoto kama hawa, watoto ambao ni wajanja wajanja, watoto ambao ni waelewa, hivyo kwake inakuwa ni furaha sana. Tiffah anamfanya kuwa rafiki yake, Tiffah anamfanya akue akiwa hamuogopi mama kivile, yani anamuona tu mama ni wa kawaida, mama ni friend, mama ni vitu kama hivyo. Maisha yanaendelea kama kawaida. Baada ya Zari kusema hivyo, unasema kwamba mines, unasema kwamba when did Tiffah grow up at this much? Zari akacheka kwamba Zari bana, Tiffah anakuwa kwa kasi sana mpaka watu wanashangaa. Unasema kwamba Zari the Boss Lady nakupenda sana, I wish I become like you. Natamani na mimi niwe kama wewe, you are cute, alafu umebarikiwa pia. Unasema kwamba umeweza, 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 umeweza tena Mama Tiffah, da watoto wamekuwa sana kwa upendo. Unasema kwamba G-Wagon and Al Ala Range Rover, yani kwa Zari pale kuna ma G-Wagon pamoja na Range Rover, sio Al Ala jamani ya ile ya Rolls Royce, ni Al Ala ya Range Rover. Wasema shemeji yetu kaka atuelewi huku na Zuku wameanza kuitana kaka na dada. Wambea hawakosekanagi kila sehemu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hawamuelewi Diamond. Sasa hivi yeye na Zuchu wanaitana kaka na dada. Wanasema kwamba umeamua kufikisha ujumbe sio? Wanasema kwamba best friends are twin, just like peas and pod. Wanasema kwamba bosi, you are my role model, nakupenda Zari wangu. Wanasema kwamba Zuhura, Kule Mpembe K Zuchu hata baskeli hana, hali ni mbaya kwelikweli, alafu wewe una maji wagon. Wasa kwamba yani dada Zari wewe ni mzuri hadi natetemeka na kupendaga sana maidada. Wasa kwamba so the beef between you and Nadia is real. I never saw you expressing your condolence on passing AKA. Kwa hiyo anamwambia kwamba wa bifu lako na Nadia ni la ukweli kwa sababu sijaona ukitoa hata pole kwa familia ya AKA baada ya kuondokewa na mtoto wao AKA mwenyewe. Wasema so kwamba it's not a most important, so kwamba it's not a must to post. Phone call is better than Instagram post. Kwa maanake Zari huenda aliwapigia simu na si lazima kila kitu na yeye akipost kwenye mitandao ya kijamii. Wasema oh, she called, sijaelewa kama alipigia simu kwa sababu mimi niliona kimya nikajua huenda hajafanya chochote kwenye ile familia wakati ni marafiki na Nadia. Wasema napenda maisha yako, Mungu akubariki, utafanikiwa wewe na familia yako. Nafurahia sana. Wasema the way Tiffah and Nillan are growing so fast is amazing. Wow, Zari the super mom, more blessings. Wanasema kwamba hizo gari zote nitupie basi hata moja na mimi Zari wangu. Tiffah, she has grown. Amekuwa mzuri, amekuwa kwa kasi kweli kweli. Unasema kwamba wow, you look so good. Unasema kwamba my beautiful. Unasema jamani, kamependeza kenyewe Katifa. Zari the Boss Lady, umebarikiwa na watoto wako mwenyewe. Wasema you want to expose your eyes, the curves of your face and the put of your lips forever to let the world know that you are the most beautiful woman in the world. Wanasema kwamba wow, nakupenda Zari the Boss Lady. Anasema kwamba nakupenda sana Zari, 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 Zarina, where is my village boy Nillan? Wanasema kwamba queen of the new generation Zari the Boss Lady hachuji. Siku zote wewe ni mzuri tu. Yaani haubadiliki wala hauchuji. Wanasema kwamba yani wewe na mama, yani wewe ni mama tena ni mama, yani wewe ni mrembo mwanangu. Mungu akutunze, akubariki, akuinue. Wale watoto wetu hakikisha hakika binafsi mimi nakupendaga tu, hata iweje nakupenda sana mwanangu. Watanzania tunakupenda Zari the Boss Lady. Tunakupenda sana. Wasema nakupenda wewe na watoto wako siku zote. Wasema kwamba mmependeza sana kwa kweli. Wananchi, Zari the Boss Lady njoo huku Yanga ni patamu. Baba T ameshahamia Yanga, karibu na wewe uweze kuhamia. Wasema Zari the Boss Lady wewe ni beautiful Diamond, sijui alikuwa wapi. Ile mitatu inamchanganya, hata kipofu alishika picha yako akasema kwamba wewe ni mzuri sana. Yaani Diamond anaferi sana kwa kweli mno tu.